Wimbo wa mfalme wa muziki wa reggae hayati Bob Marley, One Love, uliobeba jina la albamu ya reggae iliyoingizwa sauti na wasanii kutoka mataifa mbalimbali, umeibuka na tuzo ya albamu bora ya reggae katika tuzo za 67 za kila mwaka za Grammy zilizofanyika usiku wa jana huko Los Angeles nchini Marekani. Albamu hiyo ilizinduliwa Februari 2024 na studio ya Island Record, ukiwa mradi wa nyimbo 10 unaangazia matoleo ya kisasa ya baadhi ya nyimbo zinazopendwa zaidi za Marley, zikiwemo Natural Mystic, Exodus, Waiting in Vain, Three Little Birds, One Love, Redemption Song na Is This Love. Miongoni mwa wasanii waliotoa sauti zao kwa albamu hiyo ya heshima ni mjukuu wa Marley, Skip Marley, msanii wa Canada aliyeshinda tuzo ya R&B Daniel Caesar, nyota Kacey Musgraves, mwimbaji maarufu wa Nigeria Wizkid, mwimbaji na mtunzi nyimbo mbalimbali Jesse Reyez na msanii Leon Bridges. Msanii wa Nigeria Blood Civilian pia alichangia katika mradi huo na kuongeza mguso wa kisasa wa sauti yake. Album ilishinda safu kali ya walioteuliwa katika kitengo cha album bora ya reggae iliyojumuisha Evolution ya The Wailers, Never Gets Late Here ya Shenseea, Take It Easy ya Collie Buddz na Party With Me ya Vybz Kartel. Ingawa Bob Marley hakuwahi kushinda Grammy ya ushindani wakati wa uhai wake, urithi wake umeheshimiwa baada ya kifo kupitia ushindi wa utambuzi mbalimbali wa Grammy. Mnamo mwaka 2001 alitunukiwa tuzo ya mafanikio ya maisha ya Grammy. Ushawishi wake uliimarishwa zaidi na ushindi mwingi baada ya kifo chake, zikiwemo tuzo za album bora ya reggae kwa ajili ya miradi iliyoangazia muziki wake. Ikumbukwe kuwa filamu ya Bob Marley One Love pia inachunguza maisha ya urithi wa reggae ya Jamaica, ikiangazia kuongezeka kwake kwa umaarufu wa kimataifa na jukumu lake katika kukuza amani kupitia muziki. Ni mimi Doto Lamek wa SpotiLeo.